Nijuze tu machache ambayo yameandikwa katika baadhi ya kurasa, hususan kurasa za mwanzo na kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, kwa yale yaliyoandikwa kwa siku hii ya leo kwa uchache tu. Na tuanze kuangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kuu ni kwamba serikali kufuta asasi 5000 zimo za kiraia, kidini na mashirika sio ya serikali. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa kwanza ni kwamba ng'ombe punda watumika kuingiza magendo Dar es Salaam. Ni habari kichwa ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani wa habari yenyewe ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukisalia katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo, mfanyabiashara Moshi ajilipua kwa petroli ni habari ambayo pia iko katika ukurasa wa kwanza. Gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza, habari kuu, msako mkali waanza, ni sakata la wauza mkaa Kinyemela, ni habari kuu katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Tabibu Mwaka na wenzake wa kwa kisiki mahakamani ni habari ambayo pia iko katika ukurasa wa kwanza. Polisi wagundua hujuma nzito ukwepaji wa kodi. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 4. Pazia ligi kuu bara kufunguliwa leo ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani wa habari yenyewe ipo katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Majira ukurasa wa kwanza, VETA yaagizwa kufanya tathmini ya mafunzo. Kwa undani wa habari yenyewe ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Na habari kuu, serikali yakwama kwa Tundu Lissu. Na pia kuna habari picha inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akimwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo baada ya kumteua kushika wadhifa huo juzi, ikiwa ni siku moja baada ya kutengua uteuzi wa aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Felix Ntibenda. Kabla ya uteuzi huo, Gambo alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa kwanza, sita makinda kwenye mizani, mmiliki wa shule ajilipua kwa petroli ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Jambo Leo. Taboa yaibua mapya mgomo wa mabasi. Kwa undani wa habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Na gazeti la Mtanzania, serikali yakwama kwa Lissu mahakamani ni habari kuu katika gazeti hili la Mtanzania. Makosa ya Maalim Seif kumrejesha Lipumba CUF ni swali hilo kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Watuhumiwa wawili NIDA wadhaminiwa. Na sasa tuangalie katika habari za michezo na burudani, na tuanze na gazeti la Champion ambalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Manchester United watamu watoa kipigo tena, ndivyo liandika gazeti hili la Champion. TFF kesi ni halali Yanga, Simba Sports Club wenyewe walia wanatuonea. Na katika ligi kuu leo Jumamosi kuna inaonyesha ratiba ya baadhi ya mechi ambazo zitachezwa katika ligi kuu ya Uingereza kwa siku hii ya leo. Leicester City na Arsenal, hiyo ni baadhi ya mechi ambazo zitachezwa leo. Na Laudent Mavugo azua hofu Simba, kocha apagawa, ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa, Mo Dalali wafanya kufuru ya karne. Simba Sports Club yatangaza vita VPL ambayo inatarajiwa kuanza hii leo. Kesi aipiga knockout Simba. Gazeti la Mtanzania na lenyewe katika upande wa michezo, kesi ruksa Yanga ni ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti la Jambo Leo, kivumbi ligi kuu bara leo, Mavugo kesi njia nyeupe Simba Yanga. Majira kesi ruksa Yanga, Serengeti ipo kamili kwa Amojimbos. Viwanja sita kuwaka moto VPL leo. Uhuru joto la itesa Afrika Kusini, pazia ligi kuu bara kufunguliwa leo ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Uhuru. Na tukamilisha na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo, kivumbi ligi kuu bara, kesi kuilipa Simba shilingi milioni 130. Na mtazamaji wa TBC1, ninakamilisha dondoo za magazeti kwa awamu hii ya kwanza.